Ndoto ya pili hatari zaidi, kuota kwa ufanya biashara. Ukiota wanyama kama paka mweusi, nyoka mweusi wanazunguka wamejaa kwenye biashara yako, ni ishara majini au nguvu za giza zimetumwa kuharibu biashara yako. Yamkini kuna mtu anaroga biashara yako, au kuna mtu anafanya ushirika, anafanya ushirikina biashara yako, au eneo lilopo kuna nguvu za giza ambazo zinazuia biashara yako isiende most of the time. Au ukiota upo kwenye eneo lako la biashara na sehemu ambayo unahifadhia fedha, aidha ni drawer au mfuko, umetoboka, lakini katika hii ndoto ukajikuta ulikuwa haujui kama sehemu hiyo imetoboka, na hiyo sehemu iliyotoboka pesa ina uwezo wa kupita, manake kuna roho za chuma ulete. Kuna roho za chuma ulete, au kuna roho za kuangusha uchumi wa biashara yako. Mara nyingi watu wanaota namna hii, chunguza, unakuta unauza lakini pesa haionekani inaenda wapi. Hiyo kwamba kuna roho inakula uchumi wako pasipo wewe kujua. Pasipo wewe kujua. Au ukiona kuna tundu la namna hiyo, jua aidha una mtu ambaye sio mwaminifu anakuibia fedha. Hivyo chukua hatua za haraka zaidi kuanza kucheki mifumo kwenye biashara yako, kagua, ni alert, ni spiritual alarm. Mungu anakuambia something is wrong in your business.